Usisahau kile ambacho tumekipanga. Haitakiwi na wala siwezi kuthubutu kumtafuta mtu mwingine. Unapaswa kutumikia kama ulivyoanza.
Shilemoke, shilemoke.
Usisahau kile ambacho tumekipanga. Haitakiwi na wala siwezi kuthubutu kumtafuta mtu mwingine. Unapaswa kutumikia kama ulivyoanza.
Kwani kuna ugumu gani? Kile si kiumbe chako mwenyewe. Wewe si ndio umekitengeneza vile? Unaweza ukakifanya chochote, au kama inawezekana patie moto.
Siwezi kufanya hivyo. Nadhani unafahamu, kabla ya mimi kulishika hili ama kuliongoza hili, ni nani nyuma yangu ambaye alionikabidhi na amenikabidhi kwa dhumuni gani? Hivyo nimesema hivi, endelea kutumikia kama ulivyokuwa unatumikia mwanzo. Vingine na hivyo siwezi kufanya.
Sasa mimi nimeshasema sitaki kuendelea kukilinda hicho kiumbe. Nadhani umenielewa kabisa vizuri. Na ukiendelea kunilazimisha nitachokifanya sijui.
Sawa. Kama ulijikabidhi kwenye hili, fanya maamuzi yako. Ila kama mimi ndio nilokukabidhi, utaendelea kulitumikia.
Sawa, ngoja tu.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba.
Mganga, mimi ndo nimerudi. Kuhusu yale maji ulioniagiza, nimemtuma mdogo wangu. Sasa sijui kama ataniletea leo ama kesho. Sijui itakuwaje mganga.
Akiyaleta kesho ni sawa, lakini akiyaleta leo itakuwa vizuri zaidi. Maana hayo maji kama nilivyokuambia, nitachanganya na dawa niweze kwenda kukutengenezea makaburini, na ni njia ya kuweza kusafisha wewe mwili wako, alafu ndio tuanze matibabu. Na kitu kingine, yule msichana ambaye unamkutaga hapa leo hayupo, kwa hiyo wewe ndio utakayetuandalia chakula.
Mganga, mimi sijawahi kupikia kuni. Nitawezaje kutengeneza pale chakula mpaka kiive kwa kuni? Huyo mganga huko sasa nataka nikomeshe. Haya, mimi kupikia kuni na mimi wapi na wapi? Binti mdogo lina roho mbaya.
Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu naletogwa na mane sili ya uvungu uvungu naletogwa na debe sili ya uvungu uvungu shilemoke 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 shilemoke.
Siwa, ulikuwa wapi mdogo wangu muda wote nakutafuta? Kwa nini unapenda kunitia wasiwasi Siwa? Jione hali yako. Umeshadondoka tena, si ndio? Kwa unakuwa hivyo mdogo wangu? Kwa unapenda kunitia jakala roho wewe? Sasa sikiliza nikuambie. Kuanzia sasa hivi sitaki nikuone unanyanyua mguu wako hapa. Yaani ukiona umenyanyuka hapa, basi nipo mimi nyuma yako. Nadhani tunaelewana. Twende ndani. Siwa! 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 Siwa!
Mke wangu, vipi mbona hivyo?
Mume wangu, yaani tumbo linaniuma sana.
Kipipi, hilo ndo tatizo lako. Nakwambia tulia, wewe ni mjamzito. Eh? Hautaki mambo ya fujo fujo, vurugu vurugu, heka heka, maana umeinama umefanya hivi, mara tumekunjana kunjana, matokeo yake ndo hayo. Pole mke wangu.
Sawa basi. Yaani baada unipe pole tu unaanza kulaumu. Tuachane na mume wangu. Mimi njaa inaniuma, naomba hicho chakula mimi nile.
Twende kwenda kupika hapa.
Mbwembwe. Yaani mimi nimejikalisha huko, nikajua kabisa nikifika nyumbani nakuta chakula tayari mimi nile. Na wewe umefika nyumbani umejizungusha kama feni bovu. Ah, kuna muda unanichosha mbwembwe ya Mungu. Ah.
Kwani Kipipi mke wangu, wewe una matatizo gani? Eh? Wewe una matatizo gani? Kila jema nilifanya kwako ni baya. Ah, hiyo ni gubu sasa.
Unasemaje?
Wewe una gubu.
Yaani wewe mbwembwe unaniambia mimi na gubu? Unanitukana kilugha mimi? Emka, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Siwa mdogo wangu, unaendeleaje? Pole, pole. Pole. Unaweza kunyanyuka. Unaweza kunyanyuka. Twende ndani. Twende ndani mdogo wangu.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu ata.
Kipipi mke wangu, mimi sio bwegenazi. Ukasema nina macho matatu alafu sioni. Ase, siku zote zina majina, lakini ipo siku ambayo haina jina, nitakufanya kitu. Utasikia waya, sasa ndo utajiuliza kwamba ni bunduki au kofi kipindi hicho namwaga damu. Mimi unanimwagia unga wewe?
Sio unga, hiyo ni poda.
Ni poda eh? Basi nawe paka poda.
Mbwembwe. Yaani wewe unanimwagia mimi unga wewe?
Hapo ndo tutajua nani mwanaume.
Yaani mbona kunimwagia unga mimi hivi?
Mimi sipendi madharau unajua.
Semaje?
Sipendi madharau.
Naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu kwa sababu hicho ulichokinifanyia mimi ni kitendo cha udhalilishaji. Na inaonyesha kabisa unipendi, unitaki. Najua ni yote kwa sababu niko hivi leo. Mbona mwanzo ulikuwa unifanyie hivi wewe?
Hapa hakuna talaka.
Shilemoke, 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 shilemoke.
Karibu mume wangu.
Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sasa mkela. Hamna, na nimekukuta ukiwa unatoka na machozi hivyo. Unaenda kwa kakako na walifanikiwa kwenda kwa mganga?
Ndiyo, tulifanikiwa kufika. Na mganga akasema uwezekano wa kupata mtoto ninao.
Mbona ni habari njema.
Lakini mume wangu, mganga kanipa sharti gumu sana.
Sharti gani hilo?
Ameniambia nitafute mbuzi mweusi alafu tumfige hapo nyumbani.
Na kingine? Sasa mke wangu, nimekuta umekaa hapa una msongo, sura imekushuka, una huzuni, unawaza hilo tu. Hebu acha kuwaza.
Jambo kama hilo unatakiwa usherekee. Usiwaze kuhusu mbuzi. Mumeo nipo. Ila nikitangalia kwa hali yangu ya kiuchumi kwa sasa hivi, nikisema uwezo wa kununua mbuzi kwa haraka haraka nitakongopea. Na huyo mtaalamu anataka kukusaidia.
Habari yako kungwi.
Salama Mzee Manembo. Hivi hiki unachokifanya unakiona kiko sahihi? Na mbona unaingia sehemu ambazo hazihusiki? Kwa nini unafuatilia mambo ambayo hayakuhusu? Usichokijua, yule asiyotajwa amefika hapa kijijini na unamjua tabia zake na anavyosifika. Angalizo,
Sikiliza kungwi, nikwambie, mimi simuogopi huyu mzee na wala simhofii. Tambua kwamba mimi nina uwezo wa kusimama hata juu ya maji.
sio kama nakuingilia kwenye madaraka yako, ila nakupa angalizo. Yawezekana njia unayopita ukaiona ni nyeupe sana kwako, lakini yawezekana ina chembe chembe ya misumari. Na ni kweli wewe Mzee Manembo.
Sikiliza, mimi sitishiki, na kama amekutuma mwambie namkaribisha, aingia kwa miguu yote.
Shiko nyinge no shiko nyinge wakobeta kine chini ya uvungu.
Sio kama wengine matapeli hawa, kwa sababu laiti kama angekuwa ni tapeli huyo mbuzi angetaka tumpeleke kwake Kilingeni akamle nyama. Lakini angalia, ametuambia tumfuge sisi hapa kwetu. Sasa kwa vile anataka kukusaidia, na wazo, mfate mganga, mwambie mtaalamu, kwa hii sharti ulionigea ili kwangu zito, nipunguzie kidogo, kwa sababu kama anataka kukusaidia atakubali tu kukupunguzia.
Eti basi sawa, mimi nitaenda kwa kaka, nitaongea naye, turudi tumwambie mganga tu tusaidie kwa hili.
Sawa, fanya hivyo. Na kwa furaha ambayo niko nayo kwa hiyo taarifa, nataka niingie ndani nikapumzike, lakini nikifikiria lazima baba kidogo nijiandae kiuchumi, sio kulalala tu. Wacha mimi nitoke nikamwona rafiki yangu Mwempo kule bondeni, tutapata tu akili. Sawa. Sasa niongee sasa, changamka kidogo. Sawa. Ah, kela kiwango mimi huyo.
Mume wangu, furaha na tabasamu unayonionyesha usoni mwako ni tofauti na chuki ulionayo moyoni mwako. Unaniongopea. Mangu, naomba nisikilize.
Hey! Mkela, kile ambacho nimekizungumza ndani ndicho kitakachokuwa. Hakuna mabadiliko yoyote yale. Hivi ushako ukajiuliza tumeishi mimi muda gani hapa ndani? Angalia vijana wenzangu ambao mimi wamenizunguka, angalia tu. Wana watoto wao wote wanaitwa baba. Una nia gani na mimi wewe? Unataka mimi nije kufa bila kuwa na mrithi? Ndicho unachokitaka wewe? Dawa gani ambayo hujatumia wewe? Dawa gani? Au hizi njia za kisasa zako mjini huko za kuzuia ujauzito utakuwa unazitumia bila mimi kujua eh? Au utakuwa unacheza mimi mchezo wewe? Na nisikilize. Nakupa miezi hiyo mitatu. Na sio mitatu, miwili tu. Nataka unishike ujauzito. Na kama ukishindwa kufanya hivyo ndani ya hiyo miezi miwili, aidha nitakuolea mke wa pili au utaondoka.
Mangu, nakuomba nisikilize. Mimi sipendi uniolee mke wa pili. Nitafanya namna yoyote ile. Nitaenda kuongea na kaka, tuende kwa mganga niweze tu kukufanikisha ile.
Nisikilize. Nenda kokote.
Shangazi. Shangazi. Za saizi shangazi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Shangazi, nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Zungumza.
Nadhani unajua tatizo linalotusumbua kwenye familia yetu. Na hili tatizo limekuwa kama mwendelezo sasa. Likitoka kwa huyu, linaingia kwa huyu. Hata mimi nalianza kama siwa. Mwisho wa siku akawa mwendawazimu kabisa. Hii hali inaniogopesha. Hivyo nikaona nije kwako tuweze kujadili hili swala. Tunafanyaje ili tuweze kuwatibia?
Kiukweli hili jambo mimi mwenyewe siliwezi, na wewe pia hautoliweza. Liache kama lilivyo.
Shangazi, nitaliachaje? Wale ni ndugu zangu na hali wanopitia hata mimi naumia. Siwezi kuacha hivi hivi. Ndio maana nikaona nije kwako kama mtu mzima. Najua unaweza kunisaidia. Peke yangu mimi siwezi. Naomba msaada wako shangazi.
Dada, samahani.
Bila samani.
Mambo?
Poa za kwako?
Ah, safi. Wewe ni mwenyeji mitaa hii?
Ni mwenyeji na sio mwenyeji tu, yani ni mzaa kabisa kijiji hiki.
Oh. Sawa. Mimi naitwa Kavungwa. Ni mdogo wake Mkuza.
Mimi naitwa Kiberiti. Pia Mkuza namfahamu kwa sababu Mkuza ni mwenyekiti wetu wa kijiji hapa. Alafu isitoshe nilivyokuona tu nikajua wewe ni mwalimu mpya, maana shuleni sijakuona.
Mimi ni mwekezaji. Pia niseme ni kama mfanyabiashara tu. Yote kwa yote, ningeomba nipate mawasiliano yako.
Yaani kuhusu mawasiliano. Mawasiliano tu? Hey, hilo baba limeisha. Unapata. Lete simu yako. Ila usisahau kunipigia. Yaani nimekupa namba alafu unipigie, wala usinipigie.
Kiberiti, niseme tu wewe ni mzuri.
Sina magongo chechemea,
Hata mama yangu aliniambia hivyo. Na pia sio mzuri tu.
da ya moyo hawezi kuongea, ghafla songo unakwambia wako upendo ndani umeingia.
Navutia.
Yeah.
Sawa, mimi ni mkubwa na mambo yote yanayoendelea hapa nayafahamu, ila tatizo ni mila.
Mila? Kivipi?
Ngoja nikusimulie kiufupi. Mimi nilikubali kucheza ngoma ya usiku. Marehemu kakaangu ambaye ni baba yao wale watoto, yeye alikataa kucheza ngoma ya usiku. Basi hivyo babu yetu alimpa laana, na hiyo laana ikaanza kumsumbua yeye na mpaka kwa familia yake. Na sio hivyo tu, mpaka na vizazi na vizazi vinavyokuja.
Sasa shangazi, kama tatizo ni mila na tukifanya hiyo mila wadogo zangu wanapona, kwa nini tusifanye
Mwambie huyo mdogo wako akubaliane kucheza ngoma ya usiku, na maanisha ni tambiko. Akikubaliana nalo, matatizo yote yataisha.
ngoma ya usiku? Sasa kama ni matambiko, hata mimi naweza kufanya. Na hiyo ngoma hata mimi sinacheza tu ili ya matatizo yaishe.
Wewe hauwezi ukacheza hiyo ngoma, inapaswa wacheze wao wenyewe.
Sawa, nimekuelewa shangazi. Acha mimi niende nikalitafakari hili. Nitaongea na Siwa kisha nitakuletea mrejesho.
Bila shaka ujio wako kwangu utakuwa una kitu.
Ndivyo hivyo. Kubwa lililoleta hapa, nina swali moja tu kwako. Wewe na marehemu dada yangu mlikuwa na uhasama wowote au mlipishana kwa jambo lolote?
Hapana, mimi na dada yako hatujawahi kuwa na ugomvi wowote na wala hatujawahi kuwa na uhasama wowote. Labda nikuulize, kwa nini unaniuliza hivyo?
Manembo, nimekuja hapa kistaarabu, na maana ya kuuliza hivi, nafahamu fika wewe ndio uliohusika katika umauti wa dada yangu.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja, nikampa kiti ajielewi. Kuna siku hata kijiji hatakiuza, watu wanakufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,